أنا العبد السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi ila kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutuafikia na sisi tukawa ni miongoni mwa wale ambao wameweza kufuata mafundisho na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza ibada ya swala, na hasa salatul fajri kwa jamaa katika sehemu tofauti tofauti. Ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemeshea sisi. Lazima turegeshe shukrani kwake yeye kwa kusema alhamdulillah, sio kwa ujanja wetu wala sio kwa bidii zetu, lakini yote ni neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akae atakavyokaa, lakini ajue kwamba hakuna safari ambayo ni nzuri zaidi na safari ambayo ni bora zaidi na safari ambayo itamfaa zaidi katika dunia kama hii na kesho akhira, kama asayru ila Allah, kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe unavyoishi wewe katika dunia kama hii, waangalia mimi nitakwenda vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakuwa vipi karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitatengeza vipi ilaka yangu, mafungamano yangu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunazo zile obstacles ambazo zatupata katika dunia kama hii ama katika safari kama hii. Kunazo zile akabat ambazo tuzipata katika safari kama hii, akabat ambazo zimetajwa takriban 7 na ulama. Na katika akabat kama hizi ama mambo kama haya ambayo sote tuyapitia ikiwa tunataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajua safari yoyote ukitaka kuisafiri ama ukitaka kwenda kokote kwa yoyote yule, ni lazima ujiandae.
Muislamu ni lazima ujue kwamba sasa nataka kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kuna vitu ambavyo vilikutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu ambavyo vilikuyumbisha ikiwa uko katika ile njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vitu vikakufanya wewe ikawa una distance fulani kati yako wewe na muumba wako. Ndiyo maana katika jambo la kwanza ambalo Muislamu na mwanadamu afaa kuzingatia anapotaka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni at-tauba, apate kutubu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajutie yale makosa yake, ajutie yale mitelezo yake iliyomfanya akawa yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika hizi aqabat takriban 7 ambazo zampata mwanadamu na zampata Muislamu, Kunao vitu vinne ambavyo ndio tunataka tukumbushane katika wakati wenye baraka kama huu, ili mwanadamu hata akitaka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu akiwa yuwaleta tauba, ameamua sasa mimi nataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kutaka kuamua kunao vitu vinne ambavyo vinaweza vikamfanya haraka yeye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama vikamfanya haraka yeye kukaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-a'da'u al-arba'a, maadui hawa wanne wa mwanadamu, ambaye maadui kama hawa imma wakufanye wewe uwe utakwenda haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wakufanye wewe utakuwa na haraka kukaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mmoja akasema, Iblisu wa nafsi wa dunya wal hawa kaifa al khalasu wa kulluhum a'dai. Ama kama ilivyokuja katika shairi kama hii kwamba Ibilisi, nafsi yangu, dunia na matamaniwa, kaifa al khalasu wa kulluhum a'dai, vipi mimi nitajivua kutokamana na hivi vitu vinne na ili hali hivi vitu vinne ni maadui zangu? Ni swali ambalo sote linapoulizwa swali kama hili, ina maana tutafute njia, tutafute namna ambavyo tutaweza kujivua kutokamana na vitu hivi vinne, ambavyo lau tutaweza kujivua kutokamana na hivi vitu vinne, basi ile kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni kwa haraka, itakuwa ni kwa wepesi zaidi. Lakini tutakapokuwa tumeambata tukawakumbatia maadui hawa wanne wa mwanadamu, itakuwa watuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watuweka mbali na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipokuwa akimzungumzia Iblis alayhi lana, anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, pale tulipoambia malaika kwamba msujudieni Adam, walisujudu wote isipokuwa Iblis, kama ilivyokuja katika Qur'ani, fafasaka an amri rabbi, hakufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama alikiuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikwenda opposite na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akitaka. Mwenyezi Mungu asema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala. Hela nyinyi mwachukulia ama mwamchukulia huyu Iblis na dhurriya yake, jamaa zake, watu wake, wasaidizi wake, auliyaa min duni, kwamba ni manusura kuniliko mimi, kando na mimi. Mkitaka kuangalia role model wenu mtamwangalia Ibilisi na wale manaibu wake. Mkitaka kufuata jambo mtaangalia Ibilisi mahali alipojaza fikra zake, mkawa nyinyi ndio mtafuata mahali kama pale na fikra kama ile. Na Mwenyezi Mungu katika aya kama hii asema wahum lakum aduwwun, huko kuwafuata mwataka kuwafuata na mwataka kuwachukulia kwamba wao ndio kielelezo chema kwenu nyinyi, wao ndio role model wenu nyinyi, wao ndio watu ambao mwaona wameendelea, ili hali wahum lakum aduwwun, na wao kwenu nyinyi ni maadui.
Ni maadui, lengo lao sio kuwaendeleza, lengo lao ni kuwaharibia. Lengo lao sio kuwafungamanisha mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo lao ni kuwatenganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu asema bisa lidhalimina badala, ni uovu wa sampuli gani kwa madhalimu kutafuta badali ambayo sio Mwenyezi
Hiyo utakapokuwa wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu, watafuta badali ambayo si Mwenyezi Mungu, watafuta mafundisho ambayo sio mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo utakuwa ni uovu wa hali ya juu.
Kisha utakuwa wewe ni dhalim, umeidhulumu nafsi yako, hujaitendea haki nafsi yako. Huyu ndio adui wa kwanza ambaye mwanadamu yuwa face na yuwakumbwa naye katika dunia kama hii. Adui ambaye alianza kutoka kwa baba yetu Nabii Allahi Adam na mama yetu Mama Hawa, na aendelea katika kazi zake ila yaumil qiyama, mpaka pale itakuwa viumbe vyote sasa vimeweza kutolewa roho zao, itakuwa na kazi yake nao enda kuisha. Kisha kunao na dunia ambayo hii tuko, dunia ambayo ni kusanyiko la shahawat, limekusanya matamanio, vile vitu ambavyo tunavitamani, urges, mambo ambayo watu watamani. Mtu atamani majumba, mtu atamani wake wazuri, mtu atamani magari ya kifahari, mtu atamani vyakula tofauti tofauti, mtu. Hiyo ndiyo dunia kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zuyina linnasi hubbu shahawat, kwamba watu wamepambiwa pambiwa kupenda mambo haya matamanio matamanio. Mwenyezi Mungu mwisho wa aya akazungumza kusema kwamba haya yote ni starehe za maisha ya duniani. Na hii ndiyo dunia. Dunia unapoifuata, unapoiendea mbio inakukimbia, lakini ukiiendea mbio akhira, ukaipa mgongo dunia kama hii, ukawa na kile kitu ambacho chaitwa ni zuhdi, kuipa mgongo dunia, basi dunia kama ile inakuwa inakufuata, inakuwa inakutumikia dunia kama ile. Lakini unapokuwa wewe iendea mbio dunia, waisahau akhira yako, basi dunia kama ile ya kutumisha, ya kupeleka mbio. Ndio utapata mtu aiendea mbio dunia, lakini dunia kama ile hana raha yake, hajapata utamu wake. Usawa wa kupata utamu wa dunia ni uitumikie akhira ukiwa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ofa kama hii, bonus kama hii ya kwamba dunia itakutumikia na wewe, na katika kukutumikia wewe utaweza kuipata akhira yako. Kunaona nafsi hizi ambazo ziko katika viwiliwili vyetu, nafsi ambayo mwanadamu asipoichunga, mwanadamu asipoidhibiti, mwanadamu asipoikemea, nafsi kama ile ni haraka kumpoteza, nafsi kama ile ni haraka kumwangamiza. Na nafsi nayo inao matamanio yake, alhawa, vitu ambavyo vatamani, sio chochote kinachotamaniwa hupewa nafsi kama ile. Lau utafuata yote ambayo nafsi yako yatamani, basi hata wewe katika haki yako kama mwanadamu utaidhulumu. Sio chochote unachokiona chaliwa. Kunavyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika sheria ya Kiislamu kwamba hivi ni vitu ambavyo valiwa, na ziko hikma zake kwa nini hiki ni halali, hiki ni haramu. Ndio utapata vile vya haramu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha. Saizi utaona kunao mascientist wajuzi wa kisasa wanatoa mambo ambayo lau mwanadamu yale angeyafanya na yamekatazwa katika Al-Qur'anul Karim yatamletea madhara. Ulaji wa nguruwe utaona inaleta madhara katika mwili wa mwanadamu, na ni kitu ambacho ni proven scientifically.
Yote haya ni kwamba wewe unapotaka kuikubali nafsi yako ifanye chochote kinachotaka, itakupeleka katika uharibifu, sio uharibifu wa moyo peke yake, lakini mpaka uharibifu wa kiwiliwili chako. Unapokuwa nafsi yako waipa, watamani kitu, watamani, ni fikra ya mwanadamu, ni akili ya mwanadamu, ni matamaniwa, ni shahwa zinazomjaa mwanadamu, lakini sio kila shahwa, sio kila matamaniwa ambayo mwanadamu afaa kuyafuata. Maadui hawa wanne ambao tumewazungumzia, kunao namna ambayo ya kuwatakol maadui kama hawa. Kunao namna ambazo tutajaribu kuzungumza takriban nne, ambazo lau mwanadamu akiambatana nazo, lau mwanadamu akishikamana nazo, baada ya mwanzo kujua kwamba hawa ni maadui wanne, kisha nifanye haya mambo, niyafuate haya mambo, baadaye ukishakuwa umeweza kukaa kidogo mbali na wao, zile alaqabat ambazo zatumika katika asairi ila Allah, kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitakuwa ni vitu rahisi wewe kuvifuata, ni vitu rahisi wewe kuvipatia subra ndani yake, kwa sababu sio vitu vizito, yani sio vitu vyepesi, ni vitu vizito. Ukiangalia kama aqabatul awaiq, mwanadamu katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vinavyomshawishi, angalia mimi nitapata riziki yangu vipi, nitapata maisha yangu nitayatengeza vipi. Ataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo, lakini nao dunia yamtatiza. Angalia mimi ninao familia, mimi ninao jamaa, mimi ninao nataka hiki na kile, vile vitu vikawa vamtoa focus yake katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vamtoa concentration yake katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapokaa distance kidogo na maadui hawa wanne, hata hizi akabat utakuwa wazivuka na matatizo yaliyopungua, wazivuka, lakini kuna usahali ndani yake. Jambo la kwanza ambalo mwanadamu afaa kujipamba nalo akitaka kuepukana na hawa maadui wanne ni al-imanu bilqadai walqadar. Ni uamini kwamba kuna kitu kinachoitwa qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunavyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevipanga kabla ya kuwepo kwetu sisi, kisha amevihukumia vifanyike vitu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevipanga. Ibilisi huenda akakushawishi kwamba angalia wewe, Masha Allah, Mwenyezi Mungu umejaliwa ni khamsu salawat, umejaliwa wewe na msikiti ni kama umezaliwa mapacha matwins wale, umejaliwa amali za kheri wazifanya, lakini bado maisha yako yana uzito, riziki zako kupata ni kwa tabu, maisha yako ama katika familia yako hakuishi misukosuko, hakuishi migogoro. Ibilisi akakuhadaa, dunia ikakupambikia mbele yako, ukaiona ni mzuri, mpaka ukaona ile ibada ulizoshikamana nazo, ile ibada ambazo umefungamana nazo hazikusaidii. Nafsi yako ikakuhadaa mpaka ukaona kwamba wewe, kwa nini mimi nasali lakini Mwenyezi Mungu hanitakabalii dua zangu? Kwa nini mimi nasali lakini maisha yangu ni mazito? Lakini unapokuwa wewe waamini kwamba yote yanayofanyika ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu, ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ni mipangilio na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka yawe, hao maadui wanne utaweza kuwa tackle vizuri, utaweza kuwadhibiti vizuri, utaweza kukabiliana nao vizuri. Kisha jambo la pili, uwe na iman na mambo yaliyotangulia, uwe waamini yaliyotangulia na mambo yatakayokuja mbele. Vipi uamini mambo yaliyotangulia? Tukisema mambo yaliyotangulia, tuangalia mambo yaliyotokea katika tarikhi ya ulimwengu kama huu. Katika tarikhi ya Uislamu, angalia watu wamepitia hali gani, Muangalie kama Nabii Allahi Ayub, kama ni maradhi, hakuna alioonjwa na maradhi zaidi ya Nabii Allahi Ayub. Kwa hiyo katika dunia kama hii, unapopigwa na misukosuko, unapopatwa na dhiki, unapopatwa na shida, maradhi yakakukumba, isiwe ni sababu yako wewe kwenda mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amini, zingatia, soma, pata ibra, pata mazingatio katika mambo na matukio yaliyotokea. Ikiwa ni maradhi, jua kuna Nabii Allahi Ayub mbo hakuna weza kumfikia katika maradhi na katika dhiki alizozipitia kama Nabii Allahi Ayub. Ikiwa ni kupigwa vita, Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe alipigwa vita na jamaa zake. Ammi yake alimpiga vita mpaka akafikia mahali kumwapiza Mtume, akamwambia tabban laka ya Muhammad alihadha jamaatana, kwa haya ndio umetukusanya ya Muhammad, uangamie. Kisha uangalie alkhawatim, yale mambo yatakayokuja mbeleni, yatakayokuja mwishoni. Je, hawa waliotangulia kina Nabii Allahi Ayub, kina Mtume sallallahu alaihi wasallama, salafuna salih, wema waliotangulia, ashabul kahfi, wote ambao wamezungumzwa katika Uislamu, Mwenyezi Mungu amewawekea nini? Utaona katika Qur'ani wabashiri sabirin, utaona katika Qur'ani bishara tofauti tofauti, zote zimepatiwa ama aghalamu zimepatiwa watu ambao maisha yao hayakwenda tu mepesi mepesi, hayakwenda rahisi rahisi. Wale masahaba ambao tuwaita sasa tukila tukiwazungumza tuambia radhiyallahu anhu, wale ambao katika Uislamu tujua hawa ni wale ambao walikuwa duniani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewabashiria pepo. Mpaka kubashiriwa pepo kuna mambo mengi ambayo waliwapitia. Kwa hiyo maadui kama hawa wanne, misukosuko yoyote utakayoyapata wewe kama Muislamu, wewe kama mwanadamu, wasikutoe katika target, wasikutoe katika zile ahdafu ambazo goals ambazo unazo wewe katika dunia kama hii, ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha usisahau kitu ambacho kimefanyika katika baada ya sala tuliyosali ya alfajr, ambayo ni atahassunu bil awradi wal adhkar. Uwe kila unapokaa wewe kama mwanadamu, kama Muislamu, utakuwa wajikinga, wajilinda kwa kusoma adhkar na kwa kusoma nyuradi zile tofauti tofauti ambazo zimekuja katika dini yetu na katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huna nguvu, huna uwezo, lakini mlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mawili ya mwisho ambayo tutamalizia nayo ni irtibatun bi shaykhin murabbi. Wewe utakuwa na mafungamano, utakuwa uko chini ya shekhe, shekhe ambaye ni mlezi, shekhe ambayo yuwazilea nyoyo, shekhe ambayo ajua kukuelekeza kwa njia ambayo ni sawa. Sio shekhe ambayo kazi yake ni tahrif, sio shekhe ambayo kazi yake ni kukuonyesha kwamba maadamu wewe huyu ni mzazi wako, lakini mmekhtalifiana, mnao mambo mawili matatu ambayo hamkubaliani nayo, basi hata salamu usimpe. Sio shekhe ambayo kuonyesha kwamba wewe na imamu, wewe na ustadhi mko sawa, wewe na alim mwanachuoni mko sawa. La, ni shekhe ambaye atakuwa katika moyo wako akukurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akukurubisha zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akukurubisha zaidi na wanazuoni, akukurubisha zaidi na ilmu. Shekhe ambaye lau utamkosa tu siku moja utafeel kwamba mimi nimekosa mlezi. Shekhe ambaye atatimiza ile tukisoma katika madrasa al-ustadhu Abu Ruhi wa Sullamu Najati, kwamba ustadhi ama shekhe ama mwalimu ndio baba wa roho yangu. Mpaka awe ni baba wa roho yako ni aweze kuilea roho. Baba kazi yake ni kulea. Kwa hiyo upate shekhe ambaye atailea roho yako, sio kulea maalumati yako peke yake, na awe ni sulamu najatika, Awe ni ngazi katika kufaulu kwako. Kwa hiyo lazima tuwe na mafungamano, lazima tuwe tutajiambatanisha na shekhe ambaye atazilea nyoyo zetu, shekhe ambaye atakuwa ataka umoja, shekhe ambaye atakuonyesha kwamba mtu hata kama umekhtalifiana naye lakini muko katika kilma cha la ilaha illa Allah, waweza ukaswali nyuma yake, waweza ukasikiza darasa zake, waweza ukafanya hivi na vile. Manhaji yake mwachie mwenyewe, chukua ilmu, chukua maalumat. Kwa hiyo kuwa na irtibatun bi shaykhin murabbi. Na la mwisho ni tartibu wadhaifi alawqat, ni mtu awe atapangilia nyakati zake. Time yako kutoka uamke, uwe unao timetable wewe, unao plan katika kile unachotaka kukifanya. Hili si jambo ambalo limeletwa na wazungu, ni jambo ambalo liko katika dini yetu. Mpaka tosheka tu swala iwe ni kitu kimewekwa na wakati, ni kwamba kuna katika Uislamu kunao mpangilio ambao lazima mwanadamu, lazima Muislamu ajipangilie katika maisha yake. Ukiamka ujue mimi naamka wakati fulani, nitakapoamka kuna hili na lile na lile, mpaka siku yako itakapoisha. Na inapoisha uwe utakuwa na saa wewe una wakati katika kutathmini siku yako. Mimi nimepangilia siku yangu iende hivi. Je, katika mipangilio ile niliyopangilia nimeweza kuachieve kitu gani? Nimeweza kupata kitu gani? Haya niliyoyapata, je, ni kwa sababu ya mipangilio yangu? Na je, katika yale mambo niliyotarajia nitayapata na sikuyapata, nibadilishe nini katika mipangilio yangu ili niweze kuyapata? Muislamu haendi hivi hivi, lazima awe na mipangilio. Unapopanga wakati wako, utamkosesha Ibilisi, utaikosesha nafsi yako, utaikosesha matamanio yako, utaikosesha dunia yako kukutumia katika wakati ambao hauna cha kufanya. Anasema an idle mind is a devil's workshop. Ile akili ambayo imekaa tu haina chochote cha kufikiria, imekaa haina cha kufanya, ndiyo mahali ambapo shetani anaitumia kama workshop yake pa kutengeneza vitu. Kwa hiyo pale ndio shetani ataanza kukutengezea vitu vyake. Lakini unapopangilia nyakati zako, ukawa wajua mimi nikitoka hapa naenda hapa nafanya hiki, hata ule muda ambao utakuwa wautafuta kwamba huna cha kufanya utakosa. Itakuwa muda wako wote umepangika kwamba mimi nafanya hiki na kile na kile. Kwa hiyo haya ndiyo machache ambayo tumeweza kuzungumza na kunasihiana katika wakati kama huu na mahali patukufu kama hapa. Tutoke kujua kwamba kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni lazima twende, ni lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kurejea kwa Mwenyezi Mungu kunazo akabat 7 ambazo zimewekwa na ulama wa tazkia na ulama wa tasawuf. Lakini katika hizi akabat, kabla mtu hajaingia hata katika akaba ya kwanza ambayo ni at-tauba, ni lazima ajue kwamba kunao maadui ambao asipowachunga watamkosesha kufika katika akabati hizi, asipowachunga watamkosesha kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwachunga kwake ni baadhi ya vitu hivi ambavyo tumevizungumza katika siku kama hii ya leo na katika wakati kama huu wa leo. Tujue kwamba mwanadamu na Muislamu khas ni mtu ambaye amejengeka kupitia ahdafu, amejengeka kupitia goals, amejengeka kwamba lazima awe na kitu ambacho yakitaka, lazima natija ionekane kwa mwanadamu na kwa Muislamu hasa. Na natija kuonekana ni lazima ujue ni vitu gani ambavyo vya kuzuia natija yako isionekane. Ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu na mashehe zetu ambao Tuko nao katika safari, na wengine tumewaacha Mombasa, na wengine Mwenyezi Mungu amewahitari. Mwenyezi Mungu awarahamu, awape Jannatul Firdaus. Na tuna imani na tuna matumaini kwamba huko waliko wana furaha kwamba wale waliowashikia mkazo na wakawasomesha na wakawaongoza njia moja na mbili, basi wamefuata ile nahji ambao wanaitaka, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na hali za wanafunzi. Wassalamu alaikum wal afu minkum.